Christ and Mass. Wanavyoiandika wao wanaandika X alafu mstari alafu wanaweka M, wanaweka A alafu double S. Sasa X kwa Kirumi ni 10, yaani ukiandikiwa X ni namba ya Kirumi ni 10, na ile mass ni mkusanyiko. Kwa hiyo hiyo ukisikia Christmas ni mkusanyiko wa watu 10, ni nchi 10 zilikaa zikapanga kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, kitu ambacho Bible inakataa. Bible inakataa. Biblia katika 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia salamu.
Ai, she umesema tuende tuangalie, sisi Wakristo tuende tuangalie 1:29. Luka 1 hii na 29 hii hapa inasema hivi: naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Afu umetuambia twende tukaangalie maneno uliyoyasema na ambayo yameandikwa hapa hayalingani. Labda ungeendelea ungesema 29 hadi sijui 30 na ngapi, maana 30 ikasema hivi, inasema hivi: malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31 ikasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu. 32, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Alafu hapa twende kwako tukasikilize maneno yako.
Mwezi wa sita malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia salamu, umepata neema, Mwenyezi Mungu atakujalia, utapata mtoto na utamwita jina lake Yesu.
Yes. Okay. Yeah. Okay. Kweli. Yes.
Mwezi wa sita tufanye mwezi wa sita tuuache, tufanye Mariamu kapata mimba mwezi wa saba.
Okay. Kwa nini uache mwezi wa sita?
Ndugu zangu watukufu Waislamu, mtoto anakaa tumboni miezi mingapi? Miezi 9.
Miezi 9.
Sasa hesabia mwezi wa saba uone
Yeah, kuna ambao wanakaa miezi 7. Kuna mtoto anakaa miezi 9 na kuna mtoto mwingine anakaa miezi 7 na anazaliwa. Twende vizuri tu.
mwezi Aprili, mwezi wa nne kuna sikukuu. Mwezi wa nne kuna sikukuu anaita Noeli, siku ya kusulubiwa Yesu.
Sio
Sasa siku aliyozaliwa wao
sasa, shehe, mbona unajichanganya? Kwa mwezi wa nne hakuna Noeli. Soma Biblia vizuri shehe. Kwa mwezi wa nne hakuna Noeli. Ndahi. Noeli iko mwezi wa 12. Japo wamejichanganya Wakristo kwa kwenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu mwezi wa 12, lakini maneno yako hayajaenda vizuri na Biblia na Wakristo wanavyofanya. Soma Biblia vizuri shehe, twende na maneno yako.
wamebadilisha, ndio kasulubiwa. Kwa hiyo hakuna Christmas. Ukisoma katika hii Biblia hii
Biblia hiyo.
katika Yeremia 31:52
Yeremia Yeremia 31:52. Twende kwa Biblia. Biblia iko hapa. Twende kwa Biblia. Yeremia yuko kwenye Agano la Kale. Yeremia yupo kwenye Agano la Kale. Yeremia, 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 njoo hapa. Yeremia huyu hapa. 31:52. 31 hii hapa. Twende tutafute hiyo 52. She, soma Biblia vizuri. Angalia andiko unazoziongea. 31:52. 31 imeishia kwa 44. Ikawaje tu kaenda kutoa 31, andiko ya 31:52 na haipo kwenye Biblia. Biblia sio Korowani.
Inasema tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni siku ya kuachilia wafungwa.
Acha uongo. Acha uongo shehe. Hilo andiko halipo kwenye Biblia. Hilo andiko wala halipo.
Toa gerezani. Hii hapa. Andika Yeremia 52:32.
Yeremia 52 32 anasema eti ni siku ya kutoa wafungwa gerezani. Twende kwa Yeremia 52, turudi hapa kwa Yeremia 52. Yeremia 52 yeye na ndo andiko ya mwisho.
Send money internationally with Loaf and Send Now.
Samahani, samahani kwa YouTube ukiwa unaangalia mambo ya hivi. Twende kwa Yeremia 52:32, tupande hapa 32 hii hapa. Akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. 33 inasema hivi, naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. 34 inasema, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake, siku zote za maisha yake. Sasa shehe, unasema twende, hiyo ni siku ya kufungua wafungwa, na maandiko haya ambayo yameandikwa kwenye Biblia, unaona vinaendana kweli?
Hii hapa kwamba tarehe 25 ya kila Disemba Israeli walikuwa wanaachiwa wafungwa, kama vile hapa mfalme ameona leo
Mbona kwenye Biblia shehe, mbona kwenye Biblia sio hivyo unavyoviongea? Kuna mambo mengine shehe.
hapana, kuna sikukuu, basi nataka niwatoe wafungwa gerezani. Ndiyo tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya kuachia wafungwa, sio kuzaliwa mtu.
Ngoja nikuambie ukweli. Tarehe 25 mwezi wa 12 zamani ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua. Hiyo ndo tunayojua Wakristo, sio siku ya kuachilia wafungwa, hapana. Kuna sikukuu nyingine ya Wakristo ambayo ilikuwa ni siku ya Wayahudi ya kusherekea mavuno, Pentecost. Na haya unayoyasema nani shehe, hayaendani na Biblia. Ongea ukweli ambao uko kwenye Biblia, usije ukawadanganye watu, usije ukawadanganye Waislamu na usiwadanganye Wakristo, maana Biblia tunayo, japo manyumbani kwetu hatunaga hiyo Korani, lakini Biblia tunayo. Ukisema twende tukasome andiko kwenye Biblia, tunazo hizo andiko zote kwenye Biblia. Kuna nyingi hapa umesema wala hazipo. Maneno ambayo umesema kwenye Biblia hayapo kwenye Biblia. Kama wewe sio mwongo, utakuwa ni nani?